Baada ya dakika 90 kutamatika, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia vibe la mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakipiga kigoma chao hicho kutokana na kile ambacho kimetokea. Tuzungumze na mzee hapa. Mzee vipi?
Hili ni kundi la mashabiki wa Sinza. Ni jipya.
Mashabiki wapi?
Wa Sinza, Sinza kwa wajanja.
Sinza kwa wajanja.
Mashabiki wa Sinza kwa wajanja.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Dalali Juma Kipepe, dalali nambari 1.
Na mna raha sana.
Na raha sana, kundi jipya mambo. Tumeona vibe.
Mmelipa kisasi.
Tuko safi.
Mmeshalipa kisasi.
Safi.
Mmeridhika.
Tumepiga kimoja.
Na mlisema hamtashangilia chini ya goli 4.
Unajua mtu bao moja ni nzuri sana. Unapopiga bao moja, mtoto anafanana na wewe. Bao moja, mtoto anafanana na wewe.
Bana vipi?
Hii ndio Yanga.
Habari? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mei.
Bana, mlisema chini ya goli 2, 3, 4 hamshangilii. Vipi? Mbona vibe limeongezeka?
Si unaona wamekuja kukauani tu. Hamna lolote, wamekuja kukauani tu.
Wamekuja kukauani.
Uani tu tukawapa kimoja kinatosha.
Furaha yenu ikoje?
Kama zote, kama zote, kama zote.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha aka Baby Mama.
Baby Mama, tuambie, mmeshinda goli 1-0.
Aisha kutoka Sinza. La, jamani nasikia raha. Tulichokuja hapa sio kufuata magoli, tukuja kupata pointi zetu. Tumepata zetu 3. Hata ukiwa na mwanaume wako lazima akupige vitatu. Hata vitatu tumeshavipata. Mulu anarudi na chupi yangu.
Ila watu waambie tu wale magoli mawili siku wale yapata wapi?
Wana mmewauliza au?
Wameyapataje?
Bana, unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Abduli maarufu Baba Kamila.
Tuambie furaha yako iko namna gani?
Bana, mimi furaha yangu yani ni kubwa sana. Alafu nakwambia kitu kimoja. Mpira ni dakika 90. Au sio bana, mpira dakika 90. Maneno sisi tunafunga goli 5, 3, hayo ni maneno tu. Sisi kwetu muhimu ni pointi 3. Tumepata pointi 3 tunashukuru.
Tumezipata.
Tumezipata tunashukuru.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Alama 53 sasa hivi mnajisikiaje?
Tunajisikia raha sana. Kwanza ukiangalia anatufuatia nyuma tunamzidi pointi 9. Ni nyingi sana. Ligi sasa hivi ni ngumu. Hayo ni maneno tu, kwa tunashinda goli 5. Hata tukipata moja kwetu sisi poa tu.
Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi wote.
Mmemwona Musonda, mmemwona Mudathiri haya vipi?
Msonda mwenyewe simemwona, wewe ulikuwa hapo uwanjani. Yule mchezaji. Sisi tunasajili wachezaji, tunavunja mikataba, hatuchukui wachezaji ambao wamekaa misimu miwili hawajacheza au msimu hajacheza kuja hapa, hapana. Tunavunja mikataba, tunamchukua mchezaji tunamleta hapa. Tunamchukua beki wa Mali yule pale, Mamadou, kapteni wa timu ya taifa ya Mali, kaja hapa. Anamalizia chani, anakuja hapa da Yanga Africa. Sisi ndo Yanga.
Sisi ndo Yanga.
Sisi ndo Yanga.
Baada ya hapa sasa mnaionaje safari kama ya ubingwa inazidi kuwa nyeupe hivi?
Sio kama inazidi kuwa nyeupe. Safari ni nyeupe, njia ni nyeupe. Hamna mtu yeyote kutuzuia. Msimu wa pili hapa tunamfunga yoyote.
Yoyote.
Tunamfunga yoyote. Yaani mtu ambaye yupo kwenye ligi hii tunamfunga. Hatuangalii huyu nani huyu nani, tunamfunga yoyote.
Ihefu kama vile mlikuwa na kisasi nacho. Haya ndio majibu yake sasa.
Mpira una kisasi bro. Mpira una kisasi, mpira dakika 90.
Hauna kisasi.
Na dakika 90 ni matokeo. Tumepata matokeo goli moja, tunashangilia kama hivi unavyotuona. Tumetoka Sinza, timu yote hii hapa, au sio bana? Tunashangilia goli moja la nguruwe, watoto 99.
Ila bana vipi?
Akichomoa damu, akichomoa kutoka damu.
Sawa, tuambie mwanangu. Bwana wewe unaitwa nani? Geuka.
Naitwa Saidi Maridadi. Saidi Maridadi. Najisikia furaha sana yani. Furaha sana kuwapiga wale. Wale ndio walovunja unbeaten yetu. Yaani wale ndio walotuumiza sana. Lakini leo tuna furaha.
Tuna enjoy.
Tuna enjoy.
Soka lala mayele.
Katetema. Katetema kama kawaida. Na tunavyotaka na safari hii kiatu anachukua. Kiatu anachukua tayari. Hakuna magoli 15. Hamna yote yanayosogea pale. Boko mzee, yule mwingine mgonjwa Boko tayari mzee. Kwa hiyo tayari kila mechi anafunga, kila mechi. Kila mechi wape kiatu waje nacho. Mechi inayokuja waje na kiatu wamkabidhi.
Wamkabidhi?
Wamkabidhi kabisa.
Mbona kama mapema hivyo?
Wamkabidhi. Wakishindwa wakimkabidhi kiatu ila asipochukua basi makombe tunarudisha.
Bana kila la heri.
Asante.
Poa poa.